Kizazi kinataka nini? Sasa kazi ya mtumishi ya kwanza ni kufuta ujinga. Manake tunatafuta kanisa ambalo liko serious. Si kuna mtu kama ananielewa? Kanisa ambalo liko serious, sio la kijinga, sio linalo entertain ujinga. Manake sio kila kinachoonekana ni cha kwetu, na sio kila kinachotokea kinatuhusu. Kanisa ambalo linataka maarifa linakinzana na ujinga. Kuna mtu ananielewa aseme amen. Na kama kuna kitu Yesu anakitafuta, na kama kuna ujumbe Yesu aliuleta, ni kufuta ujinga. Kama ilivyo kwenye taifa, ili taifa liwe na mafanikio ni kufuta kwanza nini? Ujinga, si ndi sawa? Ili kanisa liwe na mafanikio lazima lifute ujinga. Whatever is an element of foolishness, kukiweko na kiashiria chochote cha ujinga, ni kazi ya kanisa kufanya nini? Kukifuta. Si kuna mtu ananielewa? Ni pointi ya kwanza. Mimi nataka unielewe, alafu ndio niende sehemu nyingine. Oh, haleluya. Sasa kuna ujinga. Ukiona tunaongea habari ya ujinga na Biblia inazungumza kuwekeza maarifa, manake kuna watu wanawekeza ujinga kwa watu. Labda nikupe sifa, haipo kwenye slides. Ngoja nikupe sifa za mtu ambaye anafuata ujinga, alafu hajui kama yeye anafuata nini? Ujinga. Cha kwanza, chochote anachoambiwa kinamuhusu yeye na hakimuhusu Mungu. Huo ndio ujinga wa kwanza. Unataka vitu vitamu vinavyokufurahisha wewe na sicho kinachomfurahisha nani? Hiyo ndio ishara ya kwanza ya mtu mjinga. Anataka umwambie mambo yake. Waganga wa kienyeji ukienda wanakwambia mambo yako. Yo, kuna mtu ananielewa eh? Zai, nimeona kuna jirani yako anakukaba, anakuroga, nimeona jana usiku kulala wewe, nimeona umeota ndoto unakimbia. Nimeona ni jirani yako, ni shangazi yako ndo anakuroga, ni shangazi yako ndo anakuroga. Hizi ni statement za wajinga. Unajua ukishaambiwa adui yako hutamuombea. Hivi mnaelewa nyinyi? Ngoja tuongee vizuri. Na ndio maana kuna baadhi ya mafundisho lazima tutayarekebisha, kwa sababu yalimfanya shetani kuwa mkubwa, kuwa na mwenye nguvu, kuwa anatisha kuliko Mungu, na kiasi kwamba mtu anajipanga hata namna ya kupigana na nani? Na shetani. Sijui kuna mtu ananielewa hapa? Yaani tumemdogoesha. Nikisema kumdogoesha, kumfanya Mungu small, kumfanya Mungu aonekane mdogo. Kwa hiyo shetani ana nguvu kuliko nani? Kuliko Mungu. Utaona hata maombi tunapokuja kuomba, saa ile tukianza kuomba kwa habari ya utukufu wa Mungu, mwambie Mungu achilia nguvu yako, maombi hayawi mazito sana. Lakini saa ile tukianza kukemea mapepo, tukianza kupiga maruhani, sijui mavibwengo na vinyamkela, hapo ndio utaona kumbe kuna watu wana hasira na shetani. Kuna watu kwa sababu kwenye akili zao walikuwa wamewekezewa ufahamu kwamba shetani ana nguvu sana, kwa hiyo inabidi uendee na yeye. Kwa nini? Kwa nguvu sana, kiasi kwamba jina la Yesu Kristo halitoshi kutamkwa mara moja pepo likasikia likaondoka, mpaka litamkwe mara 15, kwa sababu tumemfanya shetani ana nguvu kuliko Mungu. Sasa hili ni fundisho la kijinga. Halo. Sasa tunafuta ujinga. Tunafutaje ujinga? Tunafuta ujinga kwa kumwonyesha mtu kwamba Mungu ni mwenye nguvu kuliko chochote. Na ishara ya kwanza kwamba unafuata maarifa sahihi ni saa ile 90%, 99, 100% ya ujumbe unaosikika unamhusu Mungu na uweza wake. Ngoja nikwambie, ukimjua adui yako umuombee, hata kama Biblia imesema muombee. Na maombi tunayoyaomba makanisani ni maombi ya kishirikina.
Mafundisho ya kijinga. Maombi ya nini? Maombi ya nini? Semeni, simseme. Maombi ya nini? Kwa sababu kanisani tunaua. Tunaua sisi. Bwana usinikalie vibaya. Nitakumaliza katika ulimwengu wa roho. Nitakumaliza. Nikitoa tamko moja umekwisha. Umepotea baba. Hilo ni wapi? Yanafanyika wapi? Haya ni mafundisho ya kijinga. Yesu alikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Yesu hakuja kuangamiza. Na kama angeangamiza, yule aliyemtoboa mkuki ndo alitakiwa awe wa kwanza. Maana yule nye kutobolewa mkuki unamwangalia. Yesu akasema, Baba, wasamehe kwa sababu hawajui wanachokifanya. Hii ndio positive mindset. Akikutukana hajui alichokifanya. Akikudhulumu hajui alichokifanya, kwa sababu amekuongezea maarifa. Siku nyingine utamkopesha. Haleluya. Hebu sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo usikae na mtu unamwambia umenidhulumu, umenidhulumu. Nikukopesha baba, nikukopesha. Sio mimi, utalipa. Yaani mimi ni mwana wa Mungu, hela yangu haipotei, ilishapotea. Haya ni mafundisho potofu. Kufukia mtu kwenye shimo lisilo na kilomita zisizo na idadi, unamfukia mtu. Huu ni uchawi. Namfungulia, weka kwenye mikatale. Mikatale, Mungu ni mikatale ya chuma, chuma tena chuma chenye gramu 15,000, tani za kutosha. Yaani hata kinyanyua kimguu hanyanyuki. Ninamkandamiza, ninamkandamiza baba, nashusha radi, mbingu zifunguke, radi, radi, piga. Haya ni mafundisho mabovu ya kijinga, kwa sababu mwanadamu anakuwa cautious kujua namna shetani anavyofanya kazi kuliko Mungu anavyofanya kazi. Aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko wa ulimwengu. Mtu akijua hiyo siri anatembea kwa ubabe sana. Sasa siku ni wiki iliyopita niliwaambia, kwani mtu akikwambia we mweusi kuna shida? Kwani we si ni mweusi kweli?